Maisha yake na ukapate kutenda jambo ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru kwa sababu yote yanatendeka kwa wema wako. Bwana, nimeomba mimi kama mwanadamu, na Mungu nenda ukatende kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na nimeamini. Amen. Ujumbe wetu ambao unasema dumu katika neno la Mungu unatoka katika kitabu kile cha Wakolosai mlango ule wa 3 mstari unaanzia 16 na 17. Tasoma kwa imani. Inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Neno la Mungu lipewe sifa. Hapo mtumishi wa Mungu Paulo aliyeandika kitabu hicho akiwaandikia barua hii Wakolosai, akawa anawaeleza kuhusu jinsi ya kudumu katika neno la Mungu, akiwa anawaeleza ya kwamba neno la Mungu likae ndani yao kwa wingi na kwa hekima, likae ndani ya mioyo yao, likapate makao ndani ya mioyo yao, ili likatumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema ya kwamba neno hili litakapokuwa ndani yenu kwa wingi, pia mkapate kufundishana, mkapate kuelekezana, mkapate kuonyana katika njia ya haki. Neno hili likapate kuwa kama zaburi ile ya Daudi, mkalikariri neno hili kama vile mnavyoimba nyimbo. Mtume Paulo akiwa anaongea na Wakolosai, akawa anawaeleza umuhimu wa hili neno. Neno ndilo linalofanya kila jambo. Neno ndilo linalofanya kila kazi. Neno ndilo ambalo linalotumika katika utukufu wa Mungu. Kwa neno hilo tunaambiwa dunia iliumbwa. Kwa neno hilo mambo yote yalitendeka. Kwa neno hilo tukapata uzima. Hivyo ni kwamba mpendwa unayenitazama, nenda ukakariri neno hili. Neno hili takatifu ambalo ni Biblia takatifu, likapate kupata nafasi ndani ya moyo wako. Neno hili ambalo ni Biblia takatifu likapate kuwa ndani ya roho yako, ukapate nafasi ya kuwafundisha hata na wengine. Neno hili ukapate kulikariri. Biblia inatuambia, Mtume Paulo anasema ya kwamba neno hili ukapate kulikariri, ukapate kulifundisha, mkafundishane ninyi kwa ninyi. Neno hili mkapate kuonyana kupitia kama vile nyimbo ya Zaburi. Neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo yenu. Anasema neno hili likatumike kupitia kwa jina la Yesu Kristo, mkimwabudu na Bwana. Anasema mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Neno hili amelidhihirisha ya kwamba linaweza likafanya kazi kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie neno moja ya kwamba Yesu alitupatia protocol ya kwamba chochote mtakachoomba kupitia kwa jina langu, kupitia kwa neno langu, kuna vile ambavyo mnaenda kutendewa na Mungu. Nataka nikwambie kuna tofauti mbili, wakati wa Agano Jipya na wakati wa Agano la Kale. Agano Jipya Yesu akatupatia ya kwamba tutumie protocol ya jina lake, ya kwamba hata ili neno tunapolisoma tulisome kupitia kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na wakati wa Agano la Kale neno hili lilikuwa linasomwa kupitia kwa Bwana wa majeshi. Kumbuka wakati ule ambapo Daudi alienda kupigana na yule Goliathi, alimwambia mimi hata kama unaniona ni mdogo, lakini nitakuangusha kwa jina la Bwana wa majeshi. Ambapo na sisi wakati huu hatutumii jina la Bwana wa majeshi, lakini tunatumia jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ya kwamba neno hili ambalo lilikuwa limetolewa wakati ule Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, akawa anawaambia ya kwamba enendeni mkakutane mahali, mkasimame pale, mkaombe mpaka Roho atakapoajilia. Ni kwamba mkawe mashahidi wangu katika Samaria, Judea na hata Yerusalemu yote. Kwa sababu gani? Ule Ushahidi ambao Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake ni kwamba neno hili likapate nafasi, neno hili likahubiriwe katika Yerusalemu, katika Judea, katika Samaria na dunia yote nzima. Neno hili likapate kutapakaa. Kwa hivyo neno hili linakuomba mpendwa, unayenitazama mahali ulipo, wacha likakaririwe ndani ya moyo wako, kama vile Mungu alipomwambia Yoshua ya kwamba wakati huu unapoenda na wana wa Israeli, wacha neno hili likawe katika kipaji cha moyo wako, wacha neno hili likatakaririwe ndani ya moyo wako, neno hili ukalitamalaki, neno hili likatakuongoza, neno hili likasimame katika nafasi, na Mungu ataenda kukupigania kupitia kwa neno hili. Nataka nikwambie jambo moja wapendwa, unayenitazama, hata wakati mmoja kuna hafla iliyofanyika wakati mmoja ambapo rais yule mstaafu alikuwa ameaga dunia. Ninakumbuka ya kwamba kuna mskofu mmoja alisimama pale na akasema ile kitu ambacho nilipewa ya kwamba iwe nitaambia hawa watoto ama ile kitu kikubwa kabisa ambacho baba yao aliwaachia, ambaye alikuwa ni hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi, akawa anasema ya kwamba aliniambia, maana mimi nilikuwa rafiki yake wa karibu, ya kwamba watoto wangu siku itakapofika wapatie neno langu, wapatie neno langu, wapatie neno la Mungu, wapatie neno ambalo ni la Mungu, neno ambalo uwaambie wakapate kulikariri. Neno hilo ndilo litakalowaongoza katika maisha yao. Na mimi nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe umewekwa katika misingi ya Mungu, wacha neno likawe njia, wacha Biblia hii ikawe taa, Biblia hii ikakuongoza katika kila jambo. Ukaweke neno hili kwa wingi ndani ya moyo wako, watoto wako wakatafakari neno la Mungu. Hale mahali unapokaa katika kufundishana, ni kwamba kuna mwingine utakaa naye ambaye hajalitambua neno hili. Wacha neno hili likapata nafasi ndani ya moyo wako. Kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua ya kwamba wengi wanapookoka huwa wanaona haya, wengine hawataki kujulikana hata wameokoka, wengine hata akipatikana ndani ya matatu na akiambiwa Bwana asifiwe, utasikia yani ile amen haitoi kama vile inavyotakikana. Ni kwa sababu gani? Mtu huyo bado hajajiamini. Lakini yule ambaye amejiamini ni kwamba anatembea na chapa ya Yesu, anatembea na neno la Mungu. Neno hili liko katika kipaji cha moyo wake. Anasema ya kwamba kwa tenzi za rohoni mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno hilo la Mungu likawe kama wimbo katika maisha yako, ukaweze kulitafakari kwa ajili ya kila jambo, katika kila kitu unachokifanya. Wacha neno la Mungu likakuongoza katika kila tendo, neno la Mungu likakuongoza katika kila jambo, neno la Mungu likakufanyia mambo yote ambayo yanahitajika. Anasema fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Kwa sababu gani? Anazungumza, anasema hili neno wakati lilipoanzishwa, lilianzishwa ili likapata kumfikia mwanadamu. Neno hili likapata kubadilisha maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho kinatumika na kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kunaye mwalimu mmoja ambaye alikuwa akitufundisha wakati mwingine nilipokuwa katika shule ya ministry, akawa anatuambia siku moja alikuwa amefungua mahali ambapo alikuwa anauza hivi vitabu, na kukaingia dada mmoja pale ndani ya ile duka la kuuza vitabu. Alipoingia akamsalimia, akamwambia ya kwamba nilikuwa ninatafuta romantic book. Mahali pale yule mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu aliyekuwa anatufundisha alikuwa amekaa pamoja na mtumishi wa Mungu mwingine. Yule dada ambaye ni mwalimu akamjibu yule msichana ya kwamba wewe msichana umechanganyikiwa nini? Unakuja kutafuta kitabu cha romantic wakati unaona mimi ninauza vitabu vya neno la Mungu. Akamwambia neno katafute kule sehemu ambazo zinajulikana vitabu vinauzwa. Hapa mimi siuzi vitabu vya romantic. Lakini sasa wakati alipoondoka yule dada, yule mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa naye akamuuliza, hebu niambie, nimeona kama ambaye mnaitalafiana na yule dada, ni nini ambacho alikuwa anakizungumzia? Akasema mimi ninamshangaa, ameingia, hebu angalia vile alivyokuwa amevaa, alafu anakuja ananiambia anataka kitabu cha romantic. Akiangalia hapa na tunauza vitabu vya romantic, hapa ni vitabu vya neno la Mungu. Akamwambia dada, umefanya makosa. Kwa sababu gani? Ungemwambia chukua hii Biblia, this book is already a romantic book. Hichi ni kitabu ambacho kinakusanya mambo yote, hakuna jambo usiloweza kulipata ndani ya hicho kitabu. Yeye kila ambacho atakipata ndani pale ndani kitambadilisha hata maisha yake. Kitabu hiki, neno hili la Mungu limekusanya kila jambo ambalo linahitajika chini ya dunia hii. Kitabu hiki kimekusanya ujumbe ambao unafikia kila mmoja, haijalishi mtu ni kahaba, haijalishi mtu ni mwizi, haijalishi mtu ni nani, lakini kwamba kitabu hiki kimebeba. Siku moja nikawa ninakipitia, nikajua ya kwamba kumbe hii robbery with violence haikuanza sasa, hata ndani ya Biblia ilianza. Neno hili la Mungu linaeleza wakati yule mtu alipopigwa na wale waizi na akaachwa pale, mtumishi wa Mungu akapita akamwacha pale, akakimbilia kanisani. Mwingine akapita ambaye ni mhuduma, akasema acha ninakimbia kufanya kazi ya Mungu, lakini tazama Msamaria mwema.
Alipofika mahali pale akamuokoa yule mtu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu neno la Mungu lililetwa ni kwa ajili ya kila mmoja. Alisema mimi nimekuja si kwa wale walio takatifu, bali nimekuja kwa sababu ya wale waovu. Anasema wale walio ni wazima hawahitaji daktari, lakini yule ambaye ana matatizo ndio ambaye anahitaji daktari. Kwa hivyo neno hili limekuja. Wewe ambaye tayari umeshapokea neema, litafakari ndani ya moyo wako. Tena Mtume Paulo akawa anawaambia Wakolosai ya kwamba hili neno mfundishane, hili neno mkaweze kuonyana, hili neno mkaweze kuhimizana, mkapate kulikariri kama vile nyimbo za Daudi ambazo ziko katika kitabu kile cha Zaburi, nyimbo za tenzi za rohoni. Unajua wakati mwingine tunapoimba hizi tenzi hatujui ya kwamba zile tenzi zinaashiria mambo ambayo yako katika Biblia, kwa sababu walioandika hizi tenzi pia nao walipitia katika Biblia. Nataka nikwambie mpendwa, kupitia kwa nyimbo unaenda unaunganishwa kwa anga nyingine. Kupitia kwa nyimbo Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili ya maisha yako. Kupitia kwa nyimbo Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili hata ya mtu mwingine. Kwa hivyo neno la Mungu likae kabisa ndani ya moyo wako, yaani tudumu katika neno. Kupitia kwa hilo neno tunaambiwa watu 3,000 waliokolewa. Kupitia kwa hilo neno watu 6,000 wakaokoka. Wakati wa Mtume Yohana wakiwa wameshikana na Petro, na kuambia neno lilikuwa linasambaa, kwa sababu walikuwa wanatimiza ile ahadi. Walipoambiwa enendeni mkakae Yerusalemu, mkakae pale na mkasubiri mpaka siku ile Roho atakapowashukia. Wakati mtakaposhukiwa na ile Roho, ni kwa sababu gani? Ni kwamba mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria na duniani kote. Kwa hivyo hii Judea, Samaria na duniani kote ni kwamba neno lilikuwa likatapakae, neno likapate. Usiwe mchoyo wa neno la Mungu. Wakati umeokoka unafaa uwe kielelezo. Kuna wengine hata wakihubiri wanahubiri kwa utaratibu ndani ya nyumba yako. Kama ni ndani ya nyumba yako, hubiri watu wakajua ya kwamba kuna Mungu anayehubiriwa hapa ndani ya ile nyumba. Kwa hivyo ni wakati nakupatia changamoto ya kwamba hili neno wacha likawe ndani ya moyo wako, hili neno wacha likawe katika kipaji chako. Tembea na Biblia yako. Kuna mtu akasahau simu, lakini akaamua afadhali nishuke nirudie simu kuliko kufuata hata Biblia. Wengine hata anaenda kanisani anasahau mpaka Biblia, lakini hebu angalia, simu haiwezi kusahaulika nyumbani, isipokuwa Biblia mtu anaweza akaisahau. Na cha kushangaza ni kwamba hata kama amefika katikati ya safari, ana uwezo wa kushuka na apate simu yake, lakini kwa ajili ya Biblia. Lakini hebu tazama Mungu vile alivyo ni mwema. Wengine tunatoka hata ndani ya manyumba yetu tunasahau hata kuomba, lakini wakati tunaposahau kuomba bado Mungu anajua huyu ni wangu. Ni kwa sababu nakwambia hivyo. Hata wakati Musa alipoambiwa ya kwamba hautafika ile nchi ya Kanaani, lakini alipokuwa amekufa, shetani alipokuja kutaka kuchukua mwili wake, malaika walishuka na wakamwambia huyu bado ni wetu, na kudhihirisha kwamba Musa yuko mbinguni. Wakati Yesu alipojitenga na wanafunzi wake akiwa anaomba, alimshukia Musa na Eliya. Kwa hivyo ni kwamba Musa alipata hakikisho, hata ijapokuwa Mungu alimwambia kwamba hutakanyaga Kanaani, lakini tazama yuko mbinguni. Hivyo nataka nikwambia kwamba neno la Mungu ni thabiti, neno la Mungu linaonya, neno la Mungu linaweza likakubadilisha. Wacha likakae ndani ya maisha yako, wacha likakae ndani ya mioyo yako, wacha likatende kazi kwa ajili ya maisha yako, likabadilishe mtu, likabadilishe maisha, likabadilishe dunia. Hii dunia mahali imefikia inahitajika ikabadilishwe na neno la Mungu. Ule ujumbe wa wanafunzi wa Yesu walipoambiwa ya kwamba enendeni mkakae Samaria mpaka Roho atakapowashukia, huyo Roho wa Mungu atakayewapatia neema ya kwamba ujumbe huu ambao nimewapatia ukapate kuwa mashahidi katika nchi zote, kuanzia Judea, Samaria, Yerusalemu na duniani kote. Hivyo ni changamoto nakupatia wewe ambaye ushamtambua Yesu, simama katika neno la Mungu. Wacha neno la Mungu likatende kazi kwa ajili ya maisha yako. Wacha neno la Mungu likatende kazi kwa ajili ya maisha ya mwingine. Wacha neno la Mungu likapate kukaririwa katika kila mahali utakapoingia. Ni neno la Mungu peke yake likapate kibali. Ni neno la Mungu peke yake likapate kutawala, ili kwamba Mungu akapate kujipatia utukufu. Huo ndio ujumbe ambao Mtume Paulo alikuwa akiongea na Wakolosai. Nami ninajua kwamba mahali unaponitazama utaenda kukariri ujumbe huu ili kwamba Mungu akapate kutenda jambo ni kwa ajili ya maisha ya mwingine. Wewe ambaye umeshamtambua Kristo tayari, ni jukumu lako sasa ukabebe ujumbe huu ili mwingine ambaye pia hajapata akapate kutawaliwa na neema ya Mungu. Hivyo basi nataka nikwambie mpendwa, mahali ulipo, natumai kwamba ujumbe huo umegusa moyo wako, na ninajua kwamba ujumbe huo unaenda kutawala maisha yako. Ningehitaji nikaweze kuomba na wewe ili Mungu akaachilie roho ya ufahamu, kwa sababu wakati unaposoma hii Biblia pia kuna roho ile ya ufahamu. Kuna wengine anaweza akasoma ile Biblia ikawa anaisoma kama storybook, lakini wakati utakapopata ile roho ya ufahamu ni kwamba wakati unapoisoma ile Biblia, basi roho wa Mungu naye anaweza kukufahamisha na kukueleza ya kwamba hayo unayoyasoma yalitokea mahali fulani na yalitokea kwa sababu ya fulani na kwa sababu Mungu alikusudia mambo fulani. Hiyo ndio roho ya utambuzi ambayo inatakikana. Kwa hivyo nitaenda kuomba kwa ajili yako ili kwamba mahali ulipo, hata unaposhika kile kitabu kitakatifu, unaposhika ile Biblia, Mungu akapate kukupatie roho ya ufahamu ili hata unapolisoma lile neno ukapate pia kulifahamu.
Funga macho tu mahali ulipo na tukapate kuomba kwa ajili ya hicho kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante. Nimetoa neno lako kama ulivyolikariri Bwana. Asante kwa kunitumia kama chombo ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Mungu kapate kuinuliwa na kutukuka. Yeyote yule aliyenitazama katika mahali alipo, nchi yoyote alipo, sehemu yoyote alipo, wacha neno hili Bwana likapate nafasi ndani ya mioyo yao, na Mungu likapate kibali, likapate misingi ndani ya mioyo yao, ili kwamba kupitia kwa neno lako Bwana watu wako kapate kubadilishwa, watu wako kapate kufundishana. Ninachoomba wakati na majira haya Bwana ni kibali kwa yeyote atakayesoma neno lako, ufahamu ukashuke kwa yote atakayesoma neno lako, ili kwamba kupitia kwa neno lako watu wako kapate kuinuliwa, watu wako kapate kusimama thabiti kwa ajili ya nguvu zote zinazoinuka za mwovu shetani. Ninalibarikisha neno hili mikononi mwako, zidi kusimama kwa ajili ya maisha yetu, zidi kusimama kwa ajili ya maisha ya wana wa Shilo, zidi kusimama kwa ajili ya maisha ya yote anayenitazama mahali popote. Mungu kazidi kuachilia neema na amani ndani yao, ili kwamba Mungu kapate kuinuliwa. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa mpendwa. Bwana asifiwe wapendwa.